Tangaza kwamba champion yoyote ambaye anataka kuweza kupigana naye basi andae bajeti waingie mzigoni. Na muda mfupi baadaye alikuja Twa Omar Kiduku kuweza kujibu kwamba anataka kuweza kuingia naye ulingoni. Harmonize kitu ambacho alimwambia kwamba yani kwamba Idi ya kwanza ile Idi mosi kwamba waingie pale uwanja wa Uhuru waweze kukichapa. Sasa kukitifua.
Kukifua.
Sasa hatimaye hii leo Harmonize ameweza kuposti chats zake pamoja na Hassan Mwakinyo kwamba na wao kwamba Mwakinyo naye yupo tayari kuweza kukichapa na Harmonize.
Yeah. Yeah.
Sasa Harmonize ameweka wazi message DM, yani kumaanisha zile DM ambazo walikuwa wakichat na bondia Hassan Mwakinyo baada ya kuweka wazi nia yake ya kujitosha kwenye kujitosa kwenye mchezo wa ngumi baada ya kuona kwenye muziki hakuna ushindani wa kutosha. Sasa
Harmonize ameposti wapi hiyo posti?
yani Harmonize ameweka Insta story zile chats ama DM ambazo alikuwa akichat na Hassan Mwakinyo, bondia, international bondia, na kusema kwamba ameona mziki, nguvu ya mziki imepoa sana, kila wasanii wanawekeza katika masuala media.
Yeah. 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 Poa sana. Ya media ya.
Kwa hiyo yeye akaona kabisa ngoja amia katika focus ya masuala ya masumbwi. Kwa hiyo kitu ambacho Harmonize amekifanya ni kuweka wazi zile DM.
Yeah.
Sasa kuna DM ambazo Harmonize ameziweka Insta story yake. Ningependa kwanza tusome and then tuje kuzungumzia.
Yeah, tupe kitu.
Okay, hapa anaona kabisa anajiita Kolal Donking. Huyu Mwakinyo anasema kwamba Makonde ndugu yangu, umechoka kuvaa shanga, sasa unataka kumwacha mtoto wa watu mjane.
Bwana.
Utani huo by the way. Lakini Harmonize akaja kujibu kwamba kwanza kabisa nakuletea viatu pea ya 12.
Yeah.
Hutakiwi kusema niliteleza vilinibana. Lol, bora nipigwe na mchumba wangu, not you Hassani, you are praying with this. Okay? Sasa acheza na kifo.
Anacheza na kifo.
So unajua Hassan Mwakinyo alisingizia, alisema kwamba masuala viatu, watu wakasema kwamba wewe unasingizia vitu kama hivyo.
Kwamba ya viatu ya nje. Yeah, yeah.
So Harmonize akasema kwamba atamletea pair 12. Okay. Hapa Hassan Mwakinyo anasema kwamba let me tell you one thing, Makonde Chimanongo, you are good artist, baki kwenye heshima yako. Okay?
Yeah, gotcha, gotcha.
Usizani ya kwamba mimi ni wale walevi
Baba.
usizani ya kwamba mimi ni wale walevi mashavu nao wachapa vibao clubs ukijisikia.
Hapo anamaanisha faza wetu huku, Mr. Chao.
B level bar.
Bwana.
Okay, Harmonize akaja kujibu, sijawahi tumia my professional vibaya, especially kwa mtu asiyejua moja wala mbili, sheria haziniruhusu kufanya hivyo.
Yeah.
Anyway, najua kwa wanakuogopa nitakutumia kama mfano. Nilijiapiza
Yeah.
kutogusa mwili wa binadamu yoyote, but I have to do it mara moja and mwisho. Kama una uhakika na unachokizungumza, see you on the boxing ring. And then akaeka $100K. Okay?
Yeah.
Chat zikaendelea bwana. Hapa sasa Harmonize alimjibu hapo.
Yeah.
Okay, Hassan Mwakinyo. Sasa Hassan Mwakinyo naye akaja kumjibu Harmonize.
Akareply.
Albadili ya Wasafi itakutafuna kenge wewe, akaweka emoji ya kucheka. Hela za mziki zinakushinda sasa ukaona utafute kiki kwa top gwiji la taifa, wewe kwangu ni kama yule mpaka piko wa Njombe. Unajua mpaka piko wa Njombe.
Ni nani huyo tena?
Huyu bwana Hassan Mwakinyo, tusizungumzie sana. Hassan Mwakinyo pamoja na Twa Omar Kiduku wamekuwa wakipishana maneno.
Yeah. Yeah.
Yule ndo Hassan Mwakinyo ana tattoo.
Oh.
Hassan Mwakinyo tattoo, I think kama Hassan Mwakinyo tattoo sidhani kama anayo. Kama anayo basi ndogo sana. Mtu ambaye ana tattoo nyingi sana ni Twa Omar Kiduku. Kwa hiyo anakuambia kwamba hapa anakuambia albadili ya Wasafi itakutia inakutafuna kenge wewe.
Kiduku ya. Nakutafuna kenge ya.
Hela za mziki zimekushinda sasa ukaona utafute kiki kwa top gwiji la taifa. Wewe kwangu ni kama yule mpaka piko wa Njombe.
Bwana.
Hatari. Sasa Harmonize akaja kujibu, wewe ni mchumba kama wachumba wengine.
Yeah. Bwana.
Singekuwa Ramadhani ningekuchumwa.
Dada dake.
Hatari hilo.
Bwana, magwiji hao.
And then Harmonize akaja kusema kwamba sikio la kufa tamba kwa puuzi wenzio, hata uniamshe Usingizini na kuchapa nikiwa nasinzia. Yaani kwamba Harmonize hata akiamshwa usingizini, bwana pigana na Hassan Mwakinyo, anamchapa huku anasinzia.
Anampiga huko amesinzia. Ai bwana, mwamba anajiamini.
Yeah. Hatari mzee. Yaani ninavyokuambia ni hatari. Okay, kuna kitu ambacho tumeweza kukinote hapa.
Amo amo.
Hizi chats ni masuala ya jokes, masuala ya kusema kwamba Albadili wa Wasafi, masuala ya kusema kwamba yule mpaka Piko, ni vitu ambavyo vya masuala ya jokes.
Yeah. Mpaka Piko wa Njombe.
Lakini kitu ambacho wanataka kukifanya, by the way, kwangu mimi naona ni positive way, kwa sababu Harmonize wanamfahamu katika masuala ya music and then Hassan Mwakinyo masuala ya masumbwi. Kwa hiyo ile contribution ambayo wataifanya, I think kwamba itakuwa poa sana, kwa sababu watu wanataka kupata flavor tofauti tofauti.
Yeah.
Harmonize wanamfahamu katika masuala ya music, hata Hassan Mwakinyo kwamba anakwambia, anazungumza kwamba wewe ni a good artist katika masuala ya music, lakini kitu ambacho Harmonize amekizungumzia hapa kwamba yeye ni professional by the way, lakini kitu ambacho anataka kufanya kwamba ni kuweza kuchangamsha game, kwa sababu game ya music imepoa, kila mtu ana invest katika masuala ya media, lakini yeye ameona kabisa ngoja aje achangamshe huku katika masuala ya masumbu, ili nao basi wasanii wenzake wapate kupata ile hamasa kwamba hata michezo mingine wanaweza kufanya licha wao kuwa wasanii.
Yeah. Imepoa ya kila mtu ame media.
Pengine hizi chat ambazo Recto umeweza kuziona ama umeweza kuzisikia, by the way, pengine neno lako haswa nini kwa Hassan Mwakinyo ama Harmonize? Lakini pia kumbuka kwamba hata Twaha Omar Kiduku naye yuko radhi kuweza kupambana na Harmonize. Je, unaona kabisa Harmonize Konde Boy Jeshi ataweza?
Bwana. Bwana. Bwana, bwana, bwana. Kwa chatting hapo japo unasema just like ni kama jokes, lakini naona kabisa kwamba msanii wetu Harmonize yani hahofi chochote, unajua eh? Ya hana hofu yoyote ya kupambana na, yani hahofi kwamba hawa ni wazoefu, ni kazi zao, ni watu fulani ambao ya wamebobea katika swala hilo. So Harmonize anaonekana hofi chochote na yuko tayari kwa yoyote, bondia yoyote ambaye atakuwa tayari kwa ajili ya mapambano na yeye.
Okay, sasa mimi nataka tuzungumzie hichi hapa kitu cha mwishoni ambacho Harmonize alikisema, sikio la kufa tamba kwa wapuzi wenzio, hata uniamshe usingizini na kuchapa nikiwa nasinzia.
Yeah. Na kupiga
Yaani kwamba Harmonize bwana akiwa pale HQ, Konde Boy amka, kap, ngumi na Mwakinyo.
na Mwakinyo.
Yaani akwambia anampiga hata kama anasinzia, yaani kwamba anasinzia anampiga. Imagine kwamba mtu anasinzia lakini anampiga.
Acha tuone.
Lakini usingizi unaojua wewe.
Kaka, acha tuone.
Usingizi unaojua lakini.
Ya, usingizi na ujua na huyo bwana Mwakinyo tunamjua, umeona, na tushaangalia mapambano yake, tunamjua.
Okay.
So kwa Harmonize kwa upande wangu mimi sijawahi kumuona akiwa ulingoni. Yeah, so na jinsi maneno ambayo anavyosema kama hapo katika chatting just like jokes, lakini ukiangalia kwa namna moja au nyingine kwamba anajiamini sana, umeona. So acha tuone anapomuita kweli ataweza kufit, ataweza kumdondosha Mwakinyo kwa raundi 6 kama alizosema jana.
Lakini unazungumzaje pia kuhusiana na Twaha Omar Kiduku kuweza kumkaribisha Harmonize ulingoni?
Kwa Twaha Omar Kiduku kumkaribisha Harmonize ulingoni, pia naona that's the same kama huyu tu, umeona. Sasa ujue kwa namna moja au nyingine hawa watu wa ulingoni kama watu ambao tunaona kabisa ni kazi zao, Twaha Omar Kiduku, Mwakinyo, umeona, wanaona kama vile Harmonize anawachukulia poa.
Yes.
Kwa hiyo na imani kabisa kwamba watapoingia katika ulingo, umeona, watafanya kweli kuonyesha kwamba wewe hii sio kazi yako, rudi katika kazi yako. So na imani kabisa kwamba yani hao watakafua kweli kweli.
Okay.
So acha tuone kwa Harmonize naye itakuwa.
Let's say kwa mfano sasa, Harmonize kwa mfano akapigana labda Twaha Kiduku ama Mwakinyo, and then Harmonize akawaangusha wote.
Yeah.
Nafasi za wapiganaji zitakuwa wapi?
Bwana, watakuwa wamedrop kwa kiasi kikubwa sana, na iko kitu ndo ambacho hawakitaki wao.
Kitu gani? Yaani kwamba hataki kupigwa na Harmonize.
Yeah, yani wai wapigwe na msanii na wao hizo ndo kazi zao.
Ndio. Lakini Twaha Omar Kiduku amesema kwamba yeye yupo tayari kuweza kuingia ulingoni na amemkaribisha Harmonize. Na Harmonize kitu ambacho alimwambia kwamba kiuzito, Twaha Omar Kiduku ni mzito katika masuala, unajua masuala masumbi lazima uzito apime.
Yeah. Yeah, upimo, yeah.
Kitu ambacho yeye alichosema kwamba kama unaweza kushusha kilo kwa haraka, let's do Uhuru Stadium on Eid Mosi, tafuta promoters wakuchangie 50K and then Harmonize yeye ataweka 100K US dollar, not training to disrespect you guy.
USD.
Yaani kwamba anachofanya kwamba sio kama anamvunjia heshima, no. It's like kama kuweka encourage katika masuala ya mambo ya sanaa.
Just a game.
Unajua nayo masumbwi nao ni sanaa by the way. Kwa hiyo kitu ambacho Harmonize amekisema kwamba sio kama anafanya kuweza labda kumvunjia heshima ama kuwavunjia heshima mabondia, no, kwa sababu unajua kila mtu anaweza kumkoti mtu tofauti tofauti.
Yeah. Kumzalilisha, yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho Harmonize ameweza kukiweka wazi ni kwamba sio kama anashindwa kwa heshima mabondia, na anajua kabisa hawa wana uwezo mkubwa, ma professional, unajua ma professional katika career zao. Kwa hiyo kitu ambacho Harmonize amesema kwamba sio kama anavunjia heshima, ni kama anajaribu kuweza kuweka hamasa katika sanaa yetu. Unajua Harmonize ni mtu ambaye amekuwa ni favorite artist kwa watu wengi tofauti, hata Hassan Mwakinyo ameweza kuzungumzia. Kwa hiyo binafsi mimi naona kwamba ngoja tusubiri kitachotokea.
Yeah, acha tuone.
Kama wataingia ulingoni we shall see, tutaona.
Acha tuone. Yeah.
Lakini mimi natamani any issue itokee.
Hata mimi natamani, yeah, hata mimi natamani.
Natamani kwa sababu tumezoea labda msanii wa Bongo Flava na Bongo Flava anapigana.
Yeah.
Umeona?
Hiyo imekuwa kawaida.
Comedy na comedy kawaida sasa. Sisi tunataka tuone career hii na career hii tofauti zinaoingia ulingoni.
Kawaida kwa, yeah, professional na, yeah,
Tumeona kabisa huku mwana masumbwi huku mwanamuziki waingie uwanjani.
mwanamuziki. Oh yeah.
Okay, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka kama burudani hapa Tanzania, na hii hapa ni Top Mastori. Tulikuwa na Top Story ambayo sasa hivi ime make headline, yani ipo on trend katika mitandao ya kijamii.
On trending, yeah.
Lakini pia nilikuwa siko peke yangu, niko na and say that we finish this Top Mastori, and then tukutane pale mjini YouTube soon as possible.
Recto Tz.
Tutakuwa tumekukea tayari updates zaidi kama hizi hapa. Mimi naitwa African Voice, we signing out.
Oh yeah, bye bye.
Bye.